Ndugu zangu wapendwa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mimi ni mtume na nabii wa Mungu Joseph Julius Goliama, kiongozi na msimamizi wa huduma ya urejesho wa kanisa. Ndugu zangu wapendwa, ninakwenda kuwashuhudia jinsi Mungu alivyonitokea miaka mingi iliyopita na kunifundisha kuhusu hekima yake ya ujenzi wa kila eneo la maisha ya wanadamu na kunituma niweze kuiweka wazi hekima yake ya ujenzi wa kila eneo la maisha ya wanadamu kwa wanadamu duniani. Ndugu zangu wapendwa, ninakumbuka miaka mingi iliyopita, ilipata mida ya jioni saa 1. Siku hiyo Roho Mtakatifu wa Mungu alinigusa ndani ya moyo wangu kutafuta kalamu za kutosha na madaftari makubwa maarufu kama counter book, kwa sababu alikuwa na jambo la kuniambia. Haikuwa jambo la kawaida kusikia sauti ya Mungu waziwazi ikiniambia kutafuta kalamu hizo na hayo madaftari makubwa. Haikuwa jambo la kawaida, lakini kwa sababu sauti ile ilikuwa ni waziwazi, nilikwenda dukani nikanunua kalamu nyingi na nikanunua madaftari mengi na kwenda kujifungia katika nyumba ambayo nilikaa kwa miaka zaidi ya 3. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, nakumbuka siku hiyo yapata mida ya kuanzia saa 1 kuelekea saa 2, nilisikia sauti ikiniambia, chukua Biblia takatifu, fungua kitabu cha Mithali 24 mstari wa 3. Ndugu zangu wapendwa, nilifungua Biblia takatifu katika kitabu cha Mithali 24 mstari wa 3 na kukutana na maandiko yafuatayo. Biblia inasema, nyumba hujengwa kwa hekima, na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake vyote hujazwa vitu vya thamani na vya kupendeza. Ndugu zangu wapendwa, wakati nasoma maneno haya, sauti ile iliniambia nitafute Biblia ya Kiingereza nisome kwa uelewa zaidi. Nilitafuta Biblia ya Kiingereza iliyokuwa karibu na mimi na nikakutana na maandiko yafuatayo: Through wisdom is an house builded, and by understanding it is established. Ndugu zangu wapendwa, hii ni King James Version. Baada ya kusoma Biblia ya Kiingereza, Roho Mtakatifu wa Mungu alinirudisha kwenye Biblia ya Kiswahili. Nikaanza kujiuliza, nyumba hujengwa kwa hekima. Roho Mtakatifu akaniambia, umeelewa nini? Ndugu zangu wapendwa, nilirudia tena kusoma Mithali 24 mstari wa 3, mahala ambako Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima. Sikuwa nimeelewa chochote. Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha katika safari ya kufundishwa ambayo imenigharimu zaidi ya miaka 27 kukaa katika darasa la hekima kujifunza mambo ambayo hivi sasa nitaanza kuwaambia watu wa dunia hii. Ndugu zangu wapendwa, Roho Mtakatifu akaanza kuniambia mambo yafuatayo. Mtumishi wangu, ninaposema nyumba hujengwa kwa hekima, ukitaka kuelewa mstari huo, jiulize maswali yafuatayo. Akanieleza, jiulize kwanza, nyumba ni nini? Kama Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima, jiulize kwanza, nyumba inayozungumziwa hapo ni nini? Roho Mtakatifu akaanza kunieleza, ninaposema nyumba hujengwa kwa hekima, nyumba inaweza ikawa ni maisha yako mwanadamu.
kwa sababu yanapaswa kujengwa, lakini kwa hekima. Akaniambia nyumba inaweza ikawa ndoa, kwa sababu ndoa inapaswa kujengwa, lakini kwa hekima. Akaniambia nyumba inaweza ikawa familia, kwa sababu familia inapaswa kujengwa. Akaniambia nyumba inaweza ikawa ni ukoo au kabila, kwa sababu ukoo au kabila vinapaswa kujengwa. Akaniambia nyumba inaweza ikawa chama cha siasa, kwa sababu kinapaswa kujengwa. Akaniambia nyumba inaweza ikawa serikali, kwa sababu serikali inapaswa kujengwa. Akaniambia nyumba inaweza ikawa bunge, kwa sababu linapaswa kujengwa. Akaniambia nyumba inaweza ikawa mahakama, kwa sababu hata mahakama inapaswa kujengwa. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, Roho Mtakatifu aliendelea kunifundisha akasema nyumba inaweza ikawa taifa, kwa sababu taifa linapaswa kujengwa. Akaniambia nyumba inaweza ikawa dini au dhehebu, kwa sababu dini au dhehebu linapaswa kujengwa, lakini kwa hekima. Roho Mtakatifu akaendelea akaniambia nyumba inaweza ikawa kikundi, kwa sababu kikundi kinapaswa kujengwa. Nyumba inaweza ikawa mradi, kwa sababu mradi unapaswa kujengwa. Akaniambia nyumba inaweza ikawa rika, kwa sababu rika inapaswa kujengwa. Akaniambia nyumba inaweza ikawa jinsia, inaweza ikawa shule, inaweza ikawa chuo, inaweza ikawa jamii, inaweza ikawa jumuiya. Akaniambia nyumba inaweza ikawa taasisi au shirika au kampuni. Nyumba inaweza ikawa huduma, kwa sababu vyote hivyo vinapaswa kujengwa. Ndugu zangu wapendwa, aliendelea kuniambia ya kwamba nyumba inaweza ikawa klabu ya mchezo, sababu klabu yoyote ya mchezo inapaswa kujengwa, iwe klabu ya Manchester United, klabu ya Yanga, klabu ya Simba, klabu yoyote unayoifahamu, iwe klabu ya ngumi, iwe klabu yoyote inapaswa kujengwa. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, akaniambia nyumba inaweza ikawa Umoja wa Mataifa, kwa sababu Umoja wa Mataifa unapaswa kujengwa. Akaniambia nyumba inaweza ikawa bara, hata bara la Afrika linapaswa kujengwa. Akaniambia nyumba inaweza ikawa ni kanda kama SADC, COMESA, ECOWAS, Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu kanda hizo zinapaswa kujengwa. Ndugu zangu wapendwa, Roho Mtakatifu aliendelea kuniambia kwamba nyumba inaweza ikawa ufalme. Ufalme wa Saudi Arabia unapaswa kujengwa. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, baada ya Roho Mtakatifu kunisaidia kuelewa ya kwamba nyumba inaweza ikawa eneo lolote lile la maisha linalopaswa kujengwa, aliendelea mbele akaniambia, soma tena. Nikasoma, nyumba hujengwa kwa hekima. Akaniambia, unaona, nimesema nyumba hujengwa kwa hekima, sijasema nyumba hujengwa kwa fedha au kwa mali au kwa matofali au kwa mbao au kwa mawe. Nimesema nyumba hujengwa kwa hekima. Roho Mtakatifu akaniambia hekima ni mkandarasi mwenye jukumu la kuongoza na kusimamia ujenzi wa nyumba. Akaniambia, mtumishi wangu, hekima ni kiongozi na msimamizi wa ujenzi wa kila eneo la maisha ya wanadamu. Akaniambia hekima ni mjenzi mkuu wa ujenzi wa maisha ya mwanadamu, ni mjenzi mkuu wa ndoa, familia, ukoo, kabila, ni mjenzi mkuu wa ujenzi wa serikali, wa ujenzi wa chama cha siasa, wa ujenzi wa taifa, wa ujenzi wa Umoja wa Mataifa. Hekima ni mjenzi mkuu wa ujenzi wa kanisa, ujenzi wa huduma, dini, dhehebu. Roho Mtakatifu akaniambia kila alichokiasisi Mungu kwa kuwatumia wanadamu, mjenzi mkuu anaweza kujenga eneo hilo likapata ustawi, mafanikio, maisha bora na maendeleo endelevu. Akaniambia mjenzi mkuu ni hekima. Ndugu zangu wapendwa, wakati Roho Mtakatifu anaendelea kunifundisha, swali likaja ndani ya moyo wangu. Kama Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima, nimejua nyumba ni nini, nimejua kwamba hekima ndiye mkandarasi. Swali likanijia, nikamwambia Bwana, kama Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima, umenifundisha nimejua nyumba ni nini. Umenifundisha nimejua ya kwamba hekima ni mkandarasi mwenye nguvu na mamlaka ya kuongoza na kusimamia ujenzi wa kila eneo la maisha ya wanadamu. Nikamuuliza swali, hekima anajengaje nyumba? Hekima, how does wisdom build the house?
Ndugu zangu wapendwa, Roho Mtakatifu aliniingiza kwenye chuo kikuu cha hekima. Ndani ya hiki chuo imenichukua miaka 27 kuelewa mambo inavyoelewa leo. Nilipomuuliza Bwana, hekima anajengaje nyumba? Akaniambia, fanya utafiti. Nenda katika maeneo mbalimbali ambako wanadamu wanajenga nyumba, nenda kaangalie jinsi hekima niliyowapa nyinyi ndogo inavyoweza kuwasaidia kujenga nyumba ambazo mnaishi ndani yake. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, kesho yake nilitoka ndani na kuanza kutembea maeneo mbalimbali ambako mafundi wanajenga. Baada ya siku kadhaa nilikuwa tayari nimeelewa jinsi hekima inavyojenga nyumba. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, hekima anajengaje nyumba? Nilijua mambo yafuatayo. Nilijua ya kwamba ili hekima ajenge nyumba, kwanza lazima awe na maono ya ujenzi wa hiyo nyumba husika. Lazima kwanza uwe na maono ya ujenzi wa nyumba. Maono ni picha kamili ya nyumba unayotarajia kuijenga. Maono ni picha kamili ya nyumba unayotarajia kuijenga. Jambo la pili, ukitaka kujenga nyumba lazima uwe na ramani ya ujenzi wa nyumba husika. Ndugu zangu wapendwa, ujumbe huu nautoa hivi sasa ni saa 11 alfajiri. Ninafahamu vita iliyopo. Kama unaweza kuona mazingira ninayohubiria nje, kuna namna ambayo unaweza kujua ya kwamba shetani hataki ujumbe huu ukufikie, lakini tuendelee. Hekima anajengaje nyumba? Ili hekima ajenge nyumba, cha pili ni lazima ramani ya ujenzi wa nyumba husika iwepo. Lazima ramani ichorwe. Namba tatu, lazima kiwanja kiwepo. Namba nne, lazima malighafi ziwepo. Namba tano, ukitaka kujenga nyumba lazima awepo mjenzi mkuu atakayeongoza na kusimamia ujenzi wa hiyo nyumba. Namba sita, lazima pawepo na vibarua watakaoshirikiana na huyo mjenzi mkuu kujenga nyumba husika. Namba saba, lazima kuwe na wakati. Nyumba itajengwa kwa muda gani? Mwezi mmoja, wiki moja, miezi sita, lazima pawe na wakati. Kwa hiyo ndugu yangu unayenisikiliza, hivyo ndivyo sisi wanadamu tunavyojenga nyumba. Ukitaka kujenga nyumba, kwanza lazima uwe na maono. Mbili, lazima uwe na ramani. Tatu, lazima uwe na kiwanja. Nne, lazima uwe na malighafi. Tano, lazima awepo fundi mkuu au mjenzi mkuu atakayeongoza na kusimamia ujenzi wa nyumba. Namba saba. Namba sita, lazima pawepo na vibarua watakaoshirikiana na huyo mjenzi mkuu. Na namba saba, mwisho, lazima pawepo na wakati. Ndugu yangu, nilipofanya utafiti nikagundua mambo hayo saba. Nilirudi nyumbani kwenye maombi, na katika maombi yangu mbele za Bwana nikamweleza kwamba sisi wanadamu nyumba hizi ambazo tunaishi ndani yake tunazijenga kwa utaratibu ufuatao. Kwanza, lazima tuwe na maono. Mbili, lazima tuwe na ramani. Tatu, lazima tuwe na kiwanja. Nne, lazima tuwe na malighafi. Tano, lazima awepo fundi mkuu au mjenzi mkuu atakayeongoza na kusimamia ujenzi wa nyumba. Sita, lazima vibarua watakaoshirikiana na mjenzi mkuu wawepo. Na saba, lazima pawepo na wakati. Ndugu yangu unayenisikiliza, wakati naendelea kumsihi Bwana kuomba na kutoa maelezo hayo, Roho Mtakatifu alishuka pale nilipokuwepo kwa namna isiyo ya kawaida. Nguvu yake, uwepo wake, utiisho wake. Nikasikia maneno yafuatayo: kama nyinyi binadamu kwa hekima ndogo niliyowapa mnaweza kujenga nyumba kwa kufuata utaratibu huo, je, mimi Mungu mwenye hekima zote unataka kuniambia nilipokuwa na muumba mwanadamu sikuwa na maono yaliyonifanya ni muumbe mwanadamu? Nilianza kuulizwa maswali. Sikuwa na ramani iliyonifanya ni muumbe mwanadamu? Nani aliyeongoza na kusimamia uumbaji wa mwanadamu? Nani alikuwa vibarua? Nani aliyokuwa vibarua walioshirikiana na mimi Mungu kumuumba mwanadamu? Swali la pili ambalo aliniuliza, kama mimi Mungu ndiye mwasisi wa ndoa, je, mtumishi wangu, unataka kusema mimi Mungu sikuwa na maono ya ujenzi wa ndoa? Sikuwa na ramani ya ujenzi wa ndoa? Sikuwa na kiwanja cha ujenzi wa ndoa? Sikuwa na malighafi za ujenzi wa ndoa? Sikuwa na mjenzi mkuu wa kuongoza na kusimamia ujenzi wa ndoa? Na je, nani vibarua wangu wa ujenzi wa ndoa? Na je, katika swala la ujenzi wa ndoa sikuwa na wakati wa kujenga ndoa? Ndugu yangu unayenisikiliza, akaniambia kwa habari ya kanisa, akaniambia mtumishi wangu Joseph, hivi kweli mimi Mungu mwenye hekima zote ningewezaje kuanzisha kanisa duniani kama nilikuwa sina maono ya ujenzi wa kanisa, kama nilikuwa sina ramani ya ujenzi wa kanisa, kama nilikuwa sina kiwanja cha ujenzi wa kanisa, kama nilikuwa sina malighafi za kutumika kwenye ujenzi wa kanisa? Ningewezaje kuanzisha kanisa kama nilikuwa sina mjenzi mkuu wa kuongoza na kusimamia ujenzi wa kanisa duniani? Ningewezaje kuanzisha kanisa kama sikuwa na vibarua wa kushirikiana na mjenzi mkuu kujenga kanisa langu? Na je, sikuwa na wakati maalum wa ujenzi wa kanisa? Ndugu zangu wapendwa, wakati naendelea kusikiliza anavyonifundisha, alienda kwenye taifa akaniambia, fungua Biblia yako takatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17 mstari wa 26. Ndugu zangu wapendwa, neno la Mungu linasema haya, maana neno la Mungu linasema kutoka katika mtu mmoja Mungu alifanya watu wa kila taifa wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha wawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Kutoka katika mtu mmoja Mungu alifanya watu wa kila taifa. Ndugu yangu unayenisikiliza, kwa mujibu wa Mungu, yeye ndiye aliyefanya haya mataifa unayoyajua. Sasa akaniuliza swali, mimi Mungu ningewezaje kuanzisha taifa la mwanadamu kama sikuwa na maono ya ujenzi wa taifa, kama sikuwa na ramani ya ujenzi wa taifa? Ningewezaje kuanzisha taifa kama sikuwa na kiwanja cha ujenzi wa taifa, kama sikuwa na rasilimali malighafi za kutumika kwenye ujenzi wa taifa? Mimi Mungu ningewezaje kuanzisha kanisa kama sikuwa na mjenzi mkuu wa kuongoza na kusimamia ujenzi wa taifa? Ningewezaje kuanzisha taifa kama sikuwa na vibarua, watendakazi wa kushirikiana na huyo mjenzi mkuu katika ujenzi wa taifa? Na je, ningewezaje kuanzisha taifa kama sikuwa na wakati? Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, Mungu aliongea na mimi mambo mengi sana. To make the story short, aliniuliza na kunipa changamoto kwamba ingewezekanaje yeye Mungu mwenye hekima zote aweze kuanzisha maeneo mbalimbali ya maisha ya mwanadamu bila kuwa na maono ya ujenzi wa maeneo hayo, bila kuwa na ramani ya ujenzi wa maeneo hayo, bila kuwa na kiwanja cha ujenzi wa maeneo hayo, bila kuwa na malighafi za ujenzi wa maeneo hayo, bila kuwa na mjenzi mkuu wa kuongoza na kusimamia ujenzi wa maeneo hayo, bila kuwa na vibarua wa ujenzi wa maeneo hayo, na bila kuwa na wakati. Ndugu yangu unayenisikiliza, nataka nikuambie ukweli. Mungu anayo maono ya ujenzi wa kila eneo la maisha ya wanadamu. Mungu anayo ramani ya ujenzi wa kila eneo la maisha ya wanadamu. Mungu anacho kiwanja cha ujenzi wa kila eneo la maisha ya wanadamu. Mungu anazo malighafi za ujenzi wa kila eneo la maisha ya wanadamu. Mungu anaye mjenzi mkuu wa kuongoza na kusimamia kila eneo la maisha ya wanadamu. Mungu anao vibarua wa kuwatumia katika ujenzi wa kila eneo la maisha ya wanadamu. Na mwisho, Mungu anao wakati wa kutumika kujenga kila eneo la maisha ya wanadamu. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, wakati naendelea kumsikiliza akinifafanulia na kunifundisha na kunielekeza kwamba anayo maono ya kila eneo la maisha ya wanadamu. Kumbuka, ninaposema maeneo ya maisha ya wanadamu, ninamaanisha maisha ya mwanadamu mwenyewe, ninamaanisha ndoa, ninamaanisha familia, ninamaanisha ukoo, ninamaanisha kabila, ninamaanisha serikali, ninamaanisha chama cha siasa, ninamaanisha bunge. Eneo la maisha ya wanadamu ninamaanisha mahakama, ninamaanisha kila taifa, ninamaanisha huduma, ninamaanisha dini, ninamaanisha dhehebu, ninamaanisha taasisi, ninamaanisha shirika, ninamaanisha kampuni, ninamaanisha kiwanda. Eneo la maisha ya wanadamu ni pamoja na jamii, ni pamoja na jumuiya, ni pamoja na shule, ni pamoja na chuo, ni pamoja na rika, ni pamoja na jinsia. Ndugu mpendwa unayenisikiliza, ninaposema kwa habari ya eneo la maisha ya wanadamu, ni pamoja na mradi, ni pamoja na kikundi, ni pamoja na klabu ya mchezo, klabu yoyote ile ya mchezo, iwe ni Yanga, iwe ni Simba, iwe Manchester United, iwe Bayern Munich. Eneo la maisha ya wanadamu ni pamoja na klabu ya mchezo. Eneo la maisha ya wanadamu ni pamoja na kikundi. Eneo la maisha ya wanadamu ni pamoja na bara, ni pamoja na kanda kama SADC, COMESA, ECOWAS, Jumuiya ya Ulaya. Hayo ni kanda. Eneo la maisha ya wanadamu ni pamoja na Umoja wa Mataifa. Eneo la maisha ya wanadamu ni pamoja na ufalme. Kwa hiyo kila eneo nililolitaja hapa, Mungu ana maono ya ujenzi wa maisha yake, ana ramani ya ujenzi wake, ana kiwanja cha ujenzi wake, ana malighafi za ujenzi wa hilo eneo. Mungu ana mjenzi mkuu wa kuongoza na kusimamia ujenzi wa hilo eneo. Mungu ana vibarua wa ujenzi wa hilo eneo. Mungu ana wakati wa ujenzi wa kila eneo la maisha ya wanadamu. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, wakati Mungu ananifundisha mambo hayo, akanipa mfano. Naomba uendelee kunisikiliza, endelea kunisikiliza baada ya mapumziko mafupi. Mimi ni Joseph Julius Goliama, mtume na nabii wa Mungu, kiongozi na msimamizi wa huduma ya urejesho wa kanisa. Asanteni kwa kunisikiliza, nitaendelea. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, wakati Mungu ananipa maelekezo hayo, akanipa mfano, akaniambia, mtumishi wangu, chukulia mfano, una maono ya kujenga nyumba ya ghorofa tano, nyumba ya ghorofa tano. Ukamtafuta mtaalamu wa kuchora ramani, akakucholea ramani ya nyumba ya ghorofa tano unayoitaka. Kiwanja cha kujenga nyumba ulikuwa nacho, malighafi zote za kutumika katika ujenzi wa hiyo nyumba kuanzia mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nazo. Ukatafuta mjenzi mkuu mwenye sifa ya kujenga magorofa, ukampata mjenzi mkuu, naye akatafuta vibarua wa kushirikiana nao, mkawapata vibarua, mkawekeana mkataba, mkapeana muda maalum wa kumaliza ujenzi wa hiyo nyumba, mkapeana miezi 6. Basi baada ya kufanya mkataba ukamwachia aendelee na kazi. Baada ya miezi 6 kazi ikawa imekamilika, ukaitwa ukakabidhiwa nyumba yako, nawe ukafanya maandalizi. Baada ya muda, wewe na familia yako mkaingia kuishi ndani ya ile nyumba. Mungu anaendelea. Kwa sababu nyumba ilikuwa ya thamani kubwa, ilikuwa ni nzuri, watu katika huo mji walikuwa wanaipenda, wanaithamini na kuijali. Ilikuwa nyumba ya gharama kubwa, watu wakawa na kuheshimu kwa sababu ya hiyo nyumba. Wewe na familia yako mkaingia ndani ya hiyo nyumba, mkaishi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Watu wanakusifia, watu wanakutukuza, wanakuona kwamba wewe ni tajiri. Kwa sababu ya hiyo nyumba ulikuwa na sauti katika maisha ya watu wa mji huo. Ulikamata mwelekeo wa maisha ya watu wa huo mji. Waliona maisha yako ni ya thamani kubwa kwa sababu ya hiyo nyumba. Mungu akaniambia ulikuwa na nguvu na mamlaka juu ya watu kwa sababu ya hiyo nyumba. Mwaka wa 4 kuelekea mwaka wa 5, Mungu akasema nami, akasema, lilitokea tetemeko la ardhi katika ule mji. Nyumba yako ilipigwa na hilo tetemeko la ardhi pamoja na nyumba za majirani wengine na watu wengi. Nyumba zilianguka na wewe ghorofa lako lilianguka. Mungu akaendelea akasema, baada ya ghorofa lako kuanguka, wale watu waliokuwa na kusifu na kukuheshimu wakaanza kukucheka, wakaanza kukudharau. Ulipoteza sauti yako juu ya maisha ya watu, ulipoteza mwelekeo wa maisha. Watu waliokuwa na kunyenyekea wakaacha kukunyenyekea. Watu waliokuwa wanatambua mamlaka yako wakakuasi, wakasema kiko wapi? Alikuwa anajiona ana uwezo, ana nyumba nzuri. Kama ambavyo unafahamu, wanadamu tunapopatwa na matatizo, wanadamu wenzetu hutusema vibaya na hutung'ong'a. Ndugu yangu unayenisikiliza, Mungu akasema nami akaniambia, mtumishi wangu Joseph, nyumba yako imeanguka, umepoteza sauti yako, umepoteza mwelekeo wako, umepoteza maisha yako yaliyokuwa yameungana na hiyo nyumba, umepoteza nguvu na mamlaka yako. Watu wanakucheka, wanakubeza, wanakudharau, sifa zako zimepotea, heshima yako imepotea. Mtumishi wangu Joseph, utafanya nini kurejesha heshima yako, sifa zako, nguvu yako na mamlaka yako? Utafanya nini kurejesha sauti yako juu ya maisha ya watu hawa na kurejesha mwelekeo wako wa maisha? Ndugu yangu unayenisikiliza, Mungu aliponiuliza swali hilo, nakumbuka nilinyoosha mikono nikamwambia Mungu wangu, kwa sababu mimi ni tajiri, umenipa uweza, umenipa mali na fedha na kila kitu, na maono yangu yaliyonifanya nijenge nyumba sijayapoteza, bado nayakumbuka. Ramani niliyotumia kujenga hiyo nyumba bado ninayo. Nikamwambia Mungu, ili kurejesha heshima yangu, utukufu wangu, sifa zangu, kurejesha sauti yangu na mwelekeo wangu katika maisha ya watu hawa, nikamwambia Mungu, nitaijenga hii nyumba kwa upya. I will rebuild the house. I will restore the house. Ndugu yangu unayenisikiliza, nilipomwambia Mungu kwamba nitaijenga nyumba hii upya ili kurejesha heshima yangu, utukufu wangu, sifa zangu, pale nilipokuwepo, uwepo wa Mungu ulibadilika. Nikaanza kusikia ndani ya moyo wangu kama huzuni, kama uchungu. Baadaye nilisikia maneno yafuatayo kutoka katika kinywa cha Mungu mwenyewe. Mungu akasema nami akaniambia, mtumishi wangu, nikiangalia maisha ya mwanadamu duniani, nikiangalia ndoa za watu wangu, familia zao, koo zao, makabila yao, nikiangalia vyama vyao vya siasa, nikiangalia serikali zao, mataifa yao, dini zao, nikiangalia kila dhehebu, nikiangalia ndoa za watu wangu, huduma za watu wangu, nikiangalia Umoja wa Mataifa, nikiangalia bara, nikiangalia kanda, nikiangalia taasisi, shirika, kampuni, ni sawa na nyumba iliyoanguka. Kila kitu kilicho mbele yangu kimetoka kwenye kusudi lililonifanya nikianzishe. Mungu akaendelea akaniambia, leo hii shetani na mapepo yananicheka, yanasema yuko wapi Mungu aliyemuumba mwanadamu kwa kusudi lake, na tumemtoa mwanadamu kwenye kusudi lake? Yuko wapi Mungu aliyeanzisha ndoa kwa kusudi lake? Tumepotoa kusudi lake ndani ya ndoa, tumepotoa kusudi lake ndani ya familia, tumepotoa kusudi lake ndani ya ukoo, ndani ya kabila, ndani ya serikali, ndani ya bunge, ndani ya taifa, ndani ya mahakama, katika kila eneo la maisha ya wanadamu tumetoa eneo hilo kwenye makusudi yaliyomfanya Mungu ayaanzishe, mapepo yanamcheka Mungu, yanamnanga Mwenyezi Mungu, yanamdhalilisha Mungu, yanamwambia uko wapi Mungu ulianzisha kila kitu kwa makusudi yako, nasi tumetoa maeneo hayo kwenye makusudi yako. Kwa hiyo Mungu akaniambia, na nikagundua kabisa moyo wa Bwana ulivyokuwa na huzuni, ulivyokuwa na simanzi, kwa sababu shetani na mapepo yamefanikiwa kuwatoa wanadamu kwenye makusudi ya Mungu na kuwaingiza kwenye makusudi ya shetani. Mungu akaniambia, imefika mahala duniani baadhi yenu mnasema hakuna Mungu, mnasema mimi Mungu sipo, mnasema hakuna Mungu. Nikamwambia Mungu, kutokana na mambo hayo umekusudia kufanya nini? Mungu akaniambia, nimekusudia kurejesha utukufu wangu duniani, kurejesha sifa zangu duniani, baraka zangu, utajiri wangu, uweza wangu, nguvu yangu. Nimekusudia kurejesha sauti yangu na mwelekeo wangu duniani. Nimekusudia kurejesha maisha yangu, kurejesha nguvu zangu na mamlaka yangu duniani. Nikamwambia Mungu, utawezaje kurejesha maeneo hayo? Akaniambia, mtumishi wangu, nitarejesha heshima yangu, sifa zangu, utukufu wangu, baraka na kila kitu kwa kurejesha kila eneo la maisha ya wanadamu kwenye maono niliyokuwa nayo kabla sijaanzisha maeneo mbalimbali ya maisha ya mwanadamu. Mungu akaniambia, nimekusudia kumrejesha mwanadamu kwenye maono niliyokuwa nayo kabla sijamuumba. Nimekusudia kurejesha ndoa kwenye maono niliyokuwa nayo yaliyonifanya nianzishe ndoa. Nimekusudia kurejesha familia kwenye makusudi niliyokuwa nayo kabla sijaanzisha familia. Nimekusudia kurejesha kila taifa kwenye makusudi niliyokuwa nayo kabla sijaanzisha taifa. Nimekusudia kurejesha kila serikali duniani kwenye makusudi niliyokuwa nayo kabla sijaanzisha serikali za wanadamu. Mungu akasema nami akaniambia, nimekusudia kurejesha bunge, kila bunge duniani kwenye makusudi niliyokuwa nayo kabla sijaanzisha bunge kwa kumtumia mwanadamu. Mungu akasema amekusudia kurejesha Umoja wa Mataifa, kurejesha kila kanda, kurejesha kila bara, taasisi na mashirika na makampuni. Amekusudia kurejesha mradi, kurejesha kikundi, kila kikundi. Mungu amekusudia kurejesha dini kwenye makusudi aliyokuwa nayo kabla hajaanzisha dini. Amekusudia kurejesha kila dhehebu kwenye makusudi aliyokuwa nayo kabla hajaanzisha dhehebu. Amekusudia kurejesha huduma kwenye makusudi aliyokuwa nayo kabla hajaanzisha huduma. Amekusudia kurejesha watumishi wake kwenye makusudi aliyokuwa nayo kabla hajaanzisha maisha ya watumishi wa Mungu duniani. Ndugu zangu wapendwa, baada ya Mungu kuniambia hayo, nakumbuka nilipiga magoti nikamsujudu Mungu. Mungu akaniambia, wewe mtume wangu, nabii wangu Joseph Julius Boriama, ndiwe nitakaye kutumia kuongoza na kusimamia shauri langu la kurejesha kila eneo la maisha kwenye makusudi niliyokuwa nayo kabla sijaanzisha maeneo hayo. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, naomba niishie hapo kwa ushuhuda, nitaendelea. Lakini ninachotaka ujue, Mungu anayo maono ya ujenzi wa kila eneo la maisha yako mwanadamu. Mungu anayo ramani ya ujenzi wa kila eneo la maisha yako wanadamu. Mungu anaye kiwanja cha ujenzi wa maisha yako mwanadamu. Mungu anazo rasilimali za ujenzi wa kila eneo la maisha yako mwanadamu. Mungu anaye mjenzi mkuu wa ujenzi wa kila eneo la maisha yako mwanadamu. Mungu anao vibarua wa ujenzi wa maisha yako mwanadamu. Mungu wa mbinguni anao wakati wa ujenzi wa kila eneo la maisha yako mwanadamu. Sikiliza nikwambie, unalo jukumu hapo ulipo kujua maono ya Mungu ya ujenzi wa kila eneo unalotaka kujenga. Kama unataka kujenga maisha yako, Tafuta ujue maono ya Mungu ya ujenzi wa maisha yako. Tafuta ujue ramani ya Mungu ya ujenzi wa maisha yako. Tafuta ujue kiwanja cha Mungu cha ujenzi wa maisha yako. Tafuta ujue malighafi za Mungu za ujenzi wa maisha yako. Tafuta kujua mjenzi mkuu mwenye jukumu la kuongoza na kusimamia ujenzi wa maisha yako. Tafuta kujua kibarua wa Mungu au vibarua wa Mungu wanaopaswa kushirikiana na huyo mjenzi mkuu kujenga maisha yako. Na mwisho, tafuta kujua wakati wa Mungu wa ujenzi wa maisha yako. Na kwa wale wanaomtumikia Mungu, tafuta kujua wewe mtumishi wa Mungu, tafuta kujua maono ya Mungu ya ujenzi wa kanisa. Tafuta kujua ramani ya Mungu ya ujenzi wa kanisa. Tafuta kujua kiwanja cha Mungu cha ujenzi wa kanisa. Tafuta kujua malighafi za Mungu za ujenzi wa kanisa. Tafuta kujua mjenzi mkuu anayepaswa kuongoza na kusimamia ujenzi wa kanisa duniani. Tafuta kujua vibarua wa huyo mjenzi mkuu wanaotakiwa kushirikiana naye kujenga kanisa la Mungu duniani. Mwisho, tafuta kujua wakati wa Mungu wa ujenzi wa maisha ya kanisa duniani. Na kama uko ndani ya ndoa au unataka kuingia kwenye ndoa, tafuta kujua maono ya Mungu ya ujenzi wa ndoa. Tafuta kujua ramani ya Mungu ya ujenzi wa ndoa. Tafuta kujua kiwanja cha Mungu cha ujenzi wa ndoa. Tafuta kujua mjenzi mkuu. Tafuta kujua mjenzi mkuu anayepaswa kuongoza na kusimamia ujenzi wa ndoa yako. Tafuta kujua malighafi za Mungu za ujenzi wa ndoa yako. Tafuta kujua vibarua wanaopaswa kushirikiana huyo mjenzi mkuu kujenga ndoa yako. Tafuta kujua wakati wa Mungu wa ujenzi wa ndoa yako. Sikiliza, mambo ninayokufundisha yamebeba hekima ya Mungu. Ndio maana nilianza kwa kukwambia nyumba hujengwa kwa hekima. Nyumba ni maisha yako. Nyumba ni ndoa yako. Nyumba ni familia yako. Nyumba ni huduma yako. Nyumba ni taifa lako. Nyumba ni serikali yako. Lakini Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima. Maana yake nini? Hekima ndiyo mjenzi wa nyumba, ndiyo mjenzi wa ndoa. Hekima ndiyo mjenzi wa familia. Hekima ndiyo mjenzi wa taifa. Hekima ndiyo mjenzi wa serikali. Bila hekima, watu hutumia ujinga kujenga maisha yao, na ndio maana mwisho wake huwa wanaishi maisha majuto, ya simanzi, ya huzuni, ya uchungu, mateso, mahangaiko na fadhaa. Ukijenga maisha yako kwa ujinga, kuna gharama utakayopaswa kuilipa na inaweza ikakusababishia kwenda jehanamu milele. Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima. Nyumba haijengwi kwa ujinga. Nyumba hujengwa kwa hekima. Hekima ndiye anapaswa kukuongoza na kukusimamia katika ujenzi wa maisha yako, katika ujenzi wa ndoa yako, katika ujenzi wa familia yako, katika ujenzi wa serikali yako, katika ujenzi wa taifa lako, katika ujenzi wa bunge lako. Popote unapotaka kujenga hilo eneo, hekima ndiye mkandarasi. Hekima ndiye mkandarasi. Anajua maono ya Mungu ya ujenzi wa eneo hilo, anajua ramani ya Mungu ya ujenzi wa eneo hilo, anajua kiwanja cha Mungu cha ujenzi wa eneo hilo. Hekima anajua malighafi za kutumika kujenga eneo hilo. Hekima anajua namna ya kuongoza na kusimamia ujenzi wa eneo hilo. Anajua vibarua wa kushirikiana nao kujenga eneo hilo, na anajua wakati wa kuutumia kujenga eneo lako la maisha. Ndugu zangu wapendwa, Mungu akubariki. Mimi ni Mtume Joseph Julius Goliama, huduma ya urejesho wa kanisa. Asanteni kwa kunisikiliza.